Mchekeshaji Dulvan siku ya tarehe 10 Disemba mwaka 2021 ametambulishwa kama sehemu ya balozi wa kampuni ya mchezo wa kubashiri inayomilikiwa na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz katika mchakato wa uzinduzi wa Wasafi Bet as a kampuni katika jiji la Dar es Salaam, kwa ambao wanaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia kwenye YouTube. By the way, ilikuwa ni hafla kubwa sana na miongoni mwa watu ambao waliweza kuhudhuria ni pamoja na Dulvan mwenyewe ambaye alitambulisha rasmi kama sehemu ya wanasema influencers, kwa maana ya mabalozi ambao watakuwa wanahakikisha hili jambo linakaa kwenye mstari wake. Sasa kulikuwepo na washikaji mbalimbali ambao tunaweza tukasema ni kama kizazi cha pamoja cha Abdallah Sultani Yusuf maarufu kama Dulvan. Hapa namzungumzia mtu kama Joe Master na wengine wengi ambao wanashiriki kwenye masuala ya uchekeshaji na kadhalika. Sasa wakati mshikaji wa kuitwa Dulvan anaingia kwenye ukumbi, aliwakuta watu kama kina Joe Master ambao nao walikuwa wako invited, kwa maana walialikwa, lakini hakuweza kuwasalimia. So baada ya show kumalizika, waandishi wa habari walipata nafasi ya kuweza kuzungumza naye na kumuuliza kuhusiana na kwa nini mshikaji kama amewavimbia hivi wale watu ambao amewakuta pale, na wengine it seems kama walimtangulia kwenye game na hata wengine ambao walikuja baada yake yeye, lakini wanaonesha kuweza kumpa ushindani mkubwa sana. Majibu ya Dulvan yalikuwa ni ya shombo. In fact ni kama kuweza kuwavunjia heshima hivi brothers kwenye game yake na hata watu wengine ambao wanaonekana kufuatiliwa sana. Alisema kwamba mtu kama Joe Master na wengineo, yani wale ni mapanya. In fact hawapaswi kuzungumzwa wala kuwekwa daraja moja na yeye kwa sababu yeye ni star. Mtu ambaye anapaswa kuweza kumheshimu na kumsalimia ni Diamond Platnumz peke yake. Ndivyo ambavyo alifanya yeye kwenye mchakato mzima wa shows. Sasa baada ya tukio zima kufanyika bana, reaction imekuwa ni ya tofauti sana. Joe Master ameamua kumtolea uvivu Dulvan. Ikumbukwe hao watu wameingia kwenye ugomvi wa muda mrefu sana kuhusiana na matukio. Joe Master akimzingua Dulvan kufanya acting ya kuigiza as a comedian kwa mfumo wa kuvaa nguo za kike, na akafikia hadi hatua ya kumuita kwamba inawezekana huyu mtu akawa ana vinasaba fulani hivi vya kike kike, kwa sababu haiwezekani mwanamume halisi alafu akawa anafanya acting kwenye mfumo wa kuvaa mavazi ya kike. So hiyo issue ilienda viral sana na ilifikia hadi hatua watu wakawa na maindiano wanazinguana kwenye shows. Waliwahi kukutana Wasafi FM kwenye show, lakini Dulvan akaondoka na kuweza kuja tena kwenye interviews ambao nakumbuka the time ilikuwa inafanywa na Lil Ommy. Yes. Sasa update sasa hivi on trending ni Joe Master ameamua kumtolea uvivu Dulvan baada ya kuweza kumkashifu ama kumzingua kupitia tag ambayo alikuwa ameizungumza kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Sasa Dulmaster bana, baada ya Dulvan kumuita panya na akasema kwamba yeye sio wa daraja lake na hapaswi kuweza kulinganishwa naye kwa namna yoyote ile kwa sababu yeye ana maisha mazuri. In fact, jana tukiangalia total amount ambayo alikuwa amevaa na kwamba alikuwa amevaa almost kama milioni 2,400,000 hivi, ukijumlisha na 300,000 ya mafuta kwenye Nissan Duro, aina ya gari ambayo anaitumia. Sasa Joe Master kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram amemtolea uvivu Dulvan kwa kuposti baadhi ya videos ambazo zinaonesha kwamba mwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wanapendwa kinoma noma na mashabiki katika muktadha ambao unajaribu kuweza kuzungumzika. Sasa ujumbe wa kwanza ambao Joe Master alikuwa ameuposti kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram ni kwamba ameposti akiwa na star muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kwenye show yake ambayo aliwahi kwenda kufanya kwao kule nyumbani Kigoma, na akambananisha na maneno yafuatayo. Ikumbukwe Dulvan ni miongoni mwa watu ambao wanajivunia ule ukaribu wake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Sasa Joe Master ameandika kwenye Instagram account yake, anasema mwambieni huyo mchekeshaji wenu mvaa madela. Hivi Joe Master kasema yeye hivi sasa anajiona star na akasema sisi ni takataka o mara sisi ni panya and stuff. Sasa mwambieni kwamba mimi Diamond Platnumz hakupiga picha na mimi wala kunitaja tu jina langu. Alinitambulisha kwa Watanzania na kunirasimisha rasmi, na ikumbukwe ilikuwa bado sijakuwa hivi leo. So aache mbwembwe, bado kijana mdogo, anajitutumua sana dogo kujivimbisha kama kuna neno ambalo amelitumia hapa kimaadili, sidhani kama ni poa kulizungumza. Anasema mshamba mmoja tusijiite star. Kaja cheka tu anaomba msamaha wa da nauma kweli. Anasema nikamuonea huruma, leo anaongea utopolo, watu hawaja Kuita mimi najaza ukumbi Mlimani City, ya ameshafanya show wapi akajaza mbwa mwekundu huyo. Mwambie ajiheshimu wala asijilinganishe na mimi kabisa. Anasema kunguni kiroboto mkosa akili, na ninaomba kwanza leo sitaki maswali kuhusu huyo kinyago, asanteni. By the way, hii ni comment ama ni post ya kwanza ambayo Joe Master aliweza kuiandika kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Oya, hii vita imepamba moto kwelikweli. Sasa jamaa akadrop na ujumbe mwingine tena kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram, akaposti baadhi ya pics ambazo zinaonyesha akiwa kwenye mchakato wa Cheka Tu akigombaniwa na mashabiki ambao wanawafurahisha. Nimemwona mtu kama Lavalava, Mama Dangote, Queen Darleen, Romy Jones, akina This is Alia na washikaji wengi sana kutokea WCB ambao wanafurahia kama sio kucheka kwenye ile standard comedy ya Cheka Tu ambayo Joe Master ni miongoni mwa watu ambao wanapata time ya kuweza kwenda kuperform. Sasa ameambatanisha na ujumbe ambao bado unaonekana kama ni dongo kwenda kwa Dulvani. Anasema hivi, Joe Master ameandika, mwambieni huyo kunguni kwamba aposti picha kama hizi akigombania na mashabiki, mkishamwambia na mwambieni Cheka Tu kila show mimi ninalipwa milioni 5 per show, na ninalipwa na huyo huyo anayemwita mtu wa karibu wake kwa maana Diamond Platnumz. Sasa baada ya hayo mwambieni naitwa Joel Master Classic Fun Guy, tukutane Cheka Tu Mlimani City tarehe 18 ya mwezi wa 12 mwaka wa 2021. Sasa haya ni majibizano ya ugomvi kati ya Joe Master pamoja na Dulvan. Kumbuka Dulvan alimemwita mshikaji takataka na akamuita chawa, umeona, akamuita paka, maneno mengi sana ya shombo ambayo ameweza kuyatoa. Sasa ni kama imetafsiriwa ya kwenda kuvunjia heshima kwa Dulvan ambaye hakuamua kukaa kimya na akaamua aweze kumtolea uvivu katika sehemu ya reaction ambayo inajaribu kuweza kuzungumzwa kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So hii ni moja kati ya headlines kubwa sana ambayo imeendelea kuwahusisha ugomvi wa Joe Master pamoja na Dulvan, bila kusahau wale wote ambao wamekuwa na deal kwenye masuala ya stand up comedy kwa ajili ya kuweza kuchangamsha jukwaa ama kuwafurahisha watu, unajua. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa sana sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na ndio maana nimeona busara pia kuweza kuitengeneza hii na kuweza kuileta kwako wewe ambao unaendelea kutizama Rare About Now kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. Unazungumziaje reaction ya Dulvan kuweza kuwavunjia heshima kizazi chake cha masuala ya uchekeshaji na masuala ya stand up comedy katika muktadha ambao unaonekana, na reaction ya Joe Master katika ugomvi ambao unaonekana, wewe kwako inaongea nini? Unaweza ku drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. My name is Mpapuki.